Naam, nacheka manake mashine yangu hapa moto unazidi kupotea, ndo naambia Steve Mkangai kwamba nimefika 1%. Jumbe zenu zikinipiga chenga mtaniwia radhi, lakini nitajaribu kumimina, manake naona ujumbe wa Jacob Maoncha akisema kutoka Lavington G4S, niko ndani ya Zilizala Viwanjani katika kipute cha AFCON, naona Egypt itakuwa kiboko yao. Ni ujumbe wa Jacob Maoncha. Naam, tuangazie basi ligi ambayo inapendwa sana, ligi iliyo na ufanisi, ligi iliyo na mashabiki wengi zaidi duniani. Hii ligi si nyingine bali utania radhi, maanake ni ligi ya Uingereza. Na tuangalie, je, kina nani wanatoka wapi? Maanake dirisha la uhamisho lishafunguka, kwa hivyo tujue, je, jamaa huyu anatoka wapi ama anaviziwa na nani na mezwa mate na nani na nani, basi uhamisho nani ambao tayari ushakamilika. Tuangazie basi katika kompyuta chetu hiki cha kisasa. Steve Mkangai, huyu bwana wamjua?
Omar Nasir
Jina la kwanza kama Mkenya huyo Ouma, kama Ouma.
ni kama Uma, kama Uma.
Ni Ouma tu tuseme.
Ni kama Uma tu, na amefanya uamuzi. Ukiangalia vizuri katika timu ya Everton hakuwa na nafasi ya kucheza.
Lakini anamtafuta bado, ni kana kwamba ni
Ni upo uwezekano mkubwa kwa sababu mwenyewe ni kama anataka kuondoka, amecheza ni timu inapocheza hana nafasi katika kikosi cha kwanza. Na ukiangalia timu kama Hull City ina shida. Unajua Hull City ni wamepigwa mechi karibu 7 mfululizo, wako mkiani katika ligi ya Premier, walipigwa kwenye dimba la ligi Cup. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima uimarishe kikosi na kuna nafasi mkubwa sana ya kutoka Everton jiunge na Hull City.
Mkangai, wewe sema pengine hii Hull City, the Tigers mwisho wa msimu watasalia kwenye ligi?
Itategemea, unajua kwamba ushambadilisha kocha na kocha akija mgeni huwa anakuja na sera zake, anakuja na uwanja wake, atakuja uchezaji wake, anajua namna ya kucheza.
Fela na Mike Phelan ametoka.
Lakini vitakuwa vigumu mahali umefika. Sidhani kama watakuwa na nafasi ya kusalia katika ligi kwa sababu hawako na wachezaji wazuri. Wakipanda katika ligi walinunua wachezaji wawili peke yake. Ina maana kwamba wale walio wawili peke yake.
Mkangai, wamenunua wachezaji wawili. Wawili. Yaani watatu Mkangai.
Hawa ni hivi wawili.
Hesabu. Hesabu.
Kwa hivyo tajuma. Kwa hivyo ukiangalia kikosi cha Hull City kinasuasua kwa sababu hawakuwa na wale wachezaji wa kutosha. Na vile vile mchezo unavyocheza ni kwamba hawana uzoefu. Mtu kama Snodgrass ni mtu wa kutegemea miaka mingi, lakini pia akicheza siku nyingi unakuta kwamba ameanza ku boronga.
Naam. Tuende kwa ukurasa wa pili, Raul Gonzalez huyu, sijui ni shabiki. Raul, wewe ni shabiki wa timu gani wewe?
Team 6.
The Blues, eh? The Blues, eh? Naam, hizi ni habari ambazo ni kama kejeli, manake huyu bwana ni nahodha wa Chelsea. Sasa wachezaji wengi vigogo kama hawa huwa wakitoka ligi ya Uingereza so waenda Marekani, lakini siku hizi waenda Uchina.
Uchina.
Lakini sasa huyu bwana anasakwa na nani? AFC Bournemouth. Mkangai.
Ni timu ambayo imeonyesha juhudi kubwa msimu huu. Angalia mechi yao dhidi ya Liverpool, ni kwamba walikuwa washapigwa magoli mawili wakatoka nyuma
Ni John Terry huyu mpenzi mtazamaji, eh? Kwa kukumbusha maanake.
anataka kwenda Bournemouth. Kwa hivyo ni timu ambayo ina mambo makubwa. Ilipigwa magoli matatu na Liverpool, ikatoka nyuma ikafunga magoli 4. Iliwasukuma Arsenal mpaka dakika ya mwisho wakalazimisha sare.
Naam.
Iko na Jack Wilshere, wako na Jack Wilshere.
Bahati ile.
Kwa hivyo wanaweza kumchukua John Terry, lakini sidhani kama Terry atakubali.
Mshahara. Mshahara Mkangai.
Mshahara na hata si mshahara, labda wakati fulani pia anataka hadhi.
Hadi.
Ajua kwamba Chelsea wanachukua ligi msimu huu, anataka wao katika historia ya timu kwamba ameshinda hilo taji labda mara 4, mara 5, 6 akiwa na timu. Kwa hivyo hatakubali kuondoka.
Tuendelee mbele Raul. Jamaa wa Chelsea najua nasikia hizo kwi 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 kutokana na huu nahodha wako kujiunga na ama kusakwa na klabu ya Bournemouth. Naam, huu ni uhamisho ambao tayari ushakamilika. Pauni milioni 22 nafikiri kama sijakosea. Anajiunga huyu, anajiunga na kocha wake wa zamani Ronald Koeman ambaye kwa sasa anaongoza klabu ya Everton.
Koma naam. Ya Everton na wanafahamiana sana.
Walikuwa pamoja Southampton na
Ukiangalia Schneiderlin ni mchezaji mzuri sana sana zaidi.
Morgan Schneiderlin. Mzuri sana kiungo cha kati.
Upo wakati Wenger alikuwa anakimtaka kabla ajaenda Manchester United, lakini si ati kuachiliwa yeye ni mbaya. Ni vile kikosi kina watu wengi katika nafasi yake, watu wamejaa na watu wanajituma, kwa maanisha kwamba yeye hata Mourinho amesema kwamba anahisi ni kama kuna baadhi ya wachezaji kama Schneiderlin,
Safu ya kati ile ina watu wengi sana Mkangai. Memphis Depay ama semaje?
Depay na Ashley Young, unakuta kwamba mara nyingi anahurumia kwa sababu hawakupata ule muda wa kucheza. Lakini Depay waliketi naye wakazungumza kwa sababu kuna scandal na kashfa. Inasemekana kuna baadhi ya mama ambao wanamtatiza. Yupo mama mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 81 kwa mujibu wa jarida la The Sun ambaye amekuwa akimegea tofali la uhai. Kwa hivyo na ni ukweli, taarifa za kuaminika.
Mkangai huyu ni udaku ama ni
Yupo mama mwenye ni taarifa za kuaminika.
Mkangai hizi dozi dozi na siku hizi dozi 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 kwa Mkangai.
Zipo majaliwa kuanzia Ijumaa. Kwa hivyo Depay Mourinho ashasema naye, amwambie kwamba vua kutu, vaa utu, utapata nafasi.
Ahadi ni deni. Kauli nzito hiyo Mkangai. Na tuendelee mbele kutoka baada ya kumwona Morgan Schneiderlin tumuone Mamadou Sakho. Mamadou Sakho, angalia jamaa ni nywele tu ambazo zinaonekana.
Ni nywele.
Anasema kwamba huyu bwana wajua chezea klabu ya Liverpool, lakini anatafuta sana na Southampton.
Naam.
Lakini ndiposa achiliwe tagharimu Saints pauni milioni 20.
Ni kijana mzuri sana. Wajua ukiangalia vizuri ni kama mwavuli. Wakati yule anauza mwavuli wakati wa mvua anakuambia tu bei alafu ananyamaza. Utanua mauendo kwa sababu utanyeshewa.
Naam.
Ukiangalia timu ya Southampton imekuwa ikipigwa sana. Mechi karibu 3 mfululizo imepigwa na kila mechi wanafungwa goli. Ile ngome yao inavuja sana kila.
Navuja sana.
Kwa hivyo suluhu ni kumtafuta Mamadou Sakho, na Liverpool unajua kwamba wakati hawana haraka kumuuza.
Naam.
Kwa hivyo anaweza keti pale kwa sababu alikosana na coach Klopp. Kwa hivyo hapa wakisema kima cha pesa watatulia kwa sababu wanajua kwamba ni lazima watoe hizo pesa, lakini bado inasemekana pia wanamtaka kule Galatasaray ya Uturuki na Besiktas. Kwa hivyo atakifanya uamuzi kwenda nje ya England pia itamsaidia.
Naam, kuna majamaa wawili wa Arsenal. Sijui kwa nini Arsenal hawataki Arsenal na Arsene Wenger hawataki kuwapatia kandarasi. Huyu bwana ni the smiling assassin huyu. Ona macho ni kama Mchina.
Mashabiki wanamuita eyewitness kwa sababu ya macho.
Eyewitness.
Eyewitness.
Ni nani huyu? Ni Mesut Ozil.
Naam. Ozil kifaa cha Ujerumani na Wenger ukiangalia ni Turkey, ana Uturuki, Uturuki.
Asili yake ni Uturuki ama Taki Uturuki kule.
Na ukiangalia vizuri Ozil ni kwamba ameonyesha mashabiki wa Arsenal kwamba ana haja kusaidia timu ishinde mataji. Ana haja kumfurahisha Wenger. Kwa sababu amesema kwamba shida yake hata si pesa. Iwapo Wenger ataongeza kandarasi yake atasalia.
Yeye atasalia.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye haoni mashabiki wana hamu ya kushinda mataji.
Kama yampenda Wenger siende kwa mfanyikazi wa Wenger kule nyumbani.
Labda, lakini Wenger aishi peke yake, unajua kumbuka kandarasi inakamilika.
Kandarasi yaisha lakini. Anasema Wenger aishi peke yake.
Mke aliachana na Ann, kwa hivyo alipewa talaka. Kwa hivyo vitakuwa vigumu labda kwa Ozil kuishi kwa Wenger. Kwa hivyo huyu ni mchezaji wa Wenger. Kwa hivyo sio klabu ya Arsenal. Na Thierry Henry amesema kwamba kama atakuongeza kima cha pesa anazoitisha au anafunga magoli matatu katika kila mechi ataongezwa.
Naam, mwingine ambaye anafaa kusalia maanake mchezaji mzuri Alexis Sanchez. Huyu aitwaje huyu?
Ni
Ule mgeni eyewitness maanake macho ane na huyu Smiling Assassin ama nani huyu?
huyu ana jina, huyu bado. Yame kwanza usiku aone vizuri ya Ozil. Huyu hajapata jina, lakini meza dozi dozi inamwangalia
Alexis Sanchez huyu. Na kandarasi pia inazidi
kukamilika.
kukamilika.
Lakini wadadisi wa soka na wala wachanganuzi wanasema kwamba alikosa adabu. Upo wakati akitoka sare na Bournemouth mpaka akarusha gloves uwanjani. Yaani anaonekana kutamauka, ni kama hana raha na klabu ya Arsenal. Mchezaji lazima ujitume. Na ukiangalia ulivyosema ni mzuri, si kwa Arsenal peke yake, katika ligi ya Uingereza. Unapokuwa na mchezaji kama Sanchez kuna kuwa na ushindani katika ligi, ni kama Pogba, ligi inakuwa nzuri, ni kama Zlatan ama Costa, ligi inakuwa tamu sana, ama Aguero. Kwa hivyo ni muhimu sana katika ligi ya Uingereza hasa timu ya Arsenal kumsaidia, lakini wanafanya mazungumzo pia, inasemekana kule Uchina ni kama washamrushia ndoana. Kwa hivyo iwapo atakubali kuingia kwenye mtego basi atakamatwa.
Mkanga, tumezungumza sana kuhusiana na ligi ya Uingereza. Ukiangalia Chelsea manake ukiangalia jedwali ile la timu 10 bora, Chelsea imepotea kabisa, manake iko mbele kama kwamba ilipoteza hivi majuzi. Je, wasemaje kwamba hii ligi msimu huu ni akina John Terry ama vipi?
Wana nafasi kubwa kwa sababu ukiangalia ligi ilivyo mpaka sasa ni Jumaa.
Naam.
Timu za kwanza sita, kila timu inaweza kushinda ligi. Chelsea, Liverpool, Man City, Spurs, Arsenal na Manchester United. Lakini ukiangalia kitakachomaliza Mourinho, Wenger na hali kadhalika labda tuseme Guardiola ni kwamba wako katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na michuano ya Europa. Kwa hivyo unakuta kwamba vikosi vyao vinacheza mechi nyingi sana. Wakati kwa mfano kama utakuta Liverpool wanapumzika.
Naam.
Kisha ukiangalia ile ratiba ya mechi kama wiki mbili zilizopita, Chelsea wana mechi Jumamosi, wanakaa mpaka Jumatano, siku tano ndio wanacheza. Manchester United Wanacheza Jumapili na Jumanne, siku mbili. Kwa hivyo
Wengine wanasema kwamba Chelsea ipo pale kileni kwa sababu ratiba yao kidogo ilikuwa si nzito sana, lakini sasa ndio ratiba inaanza kuwa nzito.
Itaanza kuwa nzito ulivyosema.
Maanake uliona walivyotiwa kitanzi White Hart Lane.
Nakumbuka walipopigwa na timu ya Spurs. Lakini msimu huu angalia Manchester United, Arsenal na Man City wamekuwa na masaibu saibu. Manchester kumekuwa na majeraha kidogo, kina Mkhitaryan na kaanje kidogo mpaka hata jana nani alikosa kucheza nani Zlatan kutokana na maumivu ya mwili. Utakuta kwamba upo wakati mchezaji yuko nje kama Lingard achezi, lakini utakuta kwamba Chelsea huko na majeraha. Man City kuna Mangulusum pale mpaka kadi nyekundu watu watatu ama wawili wanakaa nje, Aguero hayuko, Fernandinho hayuko, zile kadi zimewaharibu. Wenger kuna majeraha, unakuta kwamba inawatatiza, lakini Chelsea ni timu ambayo haijakuwa na majeraha, wana wachezaji wengi ambao wako nje kwa mkopo wanarudi, na kocha labda ni mgeni bado, sasa ndio wana kwa hivyo 90% ligi ni yao,
Naam. Antonio Conte. Tuangazie basi timu 10 bora. Chelsea ni alama 5 Mkangai, si nyingi vile.
si nyingi vile.
Liverpool, na hii Liverpool sasa endapo atashinda Manchester United weekend, bila shaka atakuwa mojawapo ya timu ambazo pia zimepigwa upato. Kana kwamba bado wamepigwa upato, maana katika nafasi ya pili hadi sasa vijana Jurgen Klopp wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri, lakini bahati mbaya ni kwamba watashinda, kwa sababu kwenda Trafford upate ushindi chini ya kocha Jose Mourinho na kule sio ati sare, watapigwa. Kwa hivyo iwapo ulivyosema kwamba iwapo wangeshinda hii mechi wangekuwa miongoni mwa farasi, lakini bahati mbaya watapigwa.
Ni kihongwe.
Watapigwa.
Tottenham Hotspur, unazungumziaje Tottenham Hotspur? Manake kila msimu huwa hawako mbali sana, timu 5 bora huwa hawako mbali sana Mkangai, lakini huwa hawashindi ligi.
Ukiangalia timu kama ya Spurs wanaoshindana na Arsenal, ile derby wa City, utasema kwamba wao hawataki kushinda ligi, wanataka wamalize juu ya Arsenal. Yani wao wanataka wamalize juu ya Arsenal. Hata Arsenal ikiwa namba 7 wao kwa namba 6 wapo sawa.
Wako sawa.
Ona. Lakini sasa Wenger naye na Arsenal wanajua kwamba hata Spurs ikiwa namba 1 wao watakuwa juu yao. Haijaitokea. Hata ukiwa unaongoza. Kwa hivyo ni timu nzuri, lakini isipoangalia Arsenal inaweza shinda ligi. Lakini mkiangalia kwa mfano mechi zilizopita walikuwa juu ya Arsenal na alama 1. Kwa hivyo wakajua kwamba wanaanza nambari 3, nambari 2. Lakini mechi ya mwisho akapigwa Newcastle magoli mangapi? 6. Wenger akashinda akavuka. Kwa hivyo ni timu ambayo isipoangalia Arsenal iangalia pale juu inaweza shinda ligi, lakini mpaka sasa hawawezi shinda.
Pep Guardiola alikuja katika ligi ya Uingereza kwa madaha, mahanja, mbwembwe, lakini na alianza vizuri ligi hiyo ya Uingereza na timu hii ya Manchester City, lakini sasa jamaa ukisema nani atatoa ligi hawazungumzii Man City, wanazungumzia Chelsea, Liverpool, pengine Arsenal, Man U, lakini Man City ni wapi ambapo walipotea mwelekeo?
Walipoteza kwa sababu Guardiola mwenyewe alianza kutangaza hadharani kwamba hana kikosi cha kushinda ligi. Unajua unapokuwa na wachezaji lakini kila unapozungumza kwenye media kwamba hawezi shinda ligi, unavunja motisha.
Naam.
Kisha angalia malumbano yake na Yaya Toure, angemsaidia lakini hakuwa anampa nafasi, mara nyingi wanakosana, wanalumbana na kainje.
Naam.
Kisha jambo jingine,
Lakini malumbano wewe pia Jose Mourinho ameyafanya, yameonekana.
lakini Mourinho ana uzoefu bwana. Mourinho amecheza hii ligi miaka mingi. Mourinho anaweza kuonyesha kwamba hii ligi anaweza shinda akiwa nao vijana ako nao. Lakini Guardiola ukimpa timu ya Manchester hawezi shinda ligi nayo. Lakini Mourinho ukimpa timu yote hapa, hizi timu za kwanza sita hizi, Arsenal, Liverpool na Man City, anashinda ligi hata na Chelsea. Kwa hivyo Mourinho ana uzoefu. Jambo jingine ambacho ukiangalia ambalo fali angaliwe sana Man City ni kwamba Guardiola ule mfumo wake wa ligi ambayo amecheza kule Ujerumani na Uhispania umekataa. Uhispania ni ligi ya timu tatu ama mbili.
Naam.
Ujerumani ligi timu moja, lakini hapa ni timu karibu 7. Kwa hivyo inakuwa ni balaa, na sidhani hata atakuwa miongoni mwa nne bora.
Hapa
Inavyoonekana hapo atakuwa na Chelsea, Arsenal, United na Liverpool ama na Spurs, lakini yeye asipochunga
sekunde 2 Arsenal.
Arsenal hao ni mabingwa watarajiwa, kikosi chao ni kizuri na wamekuwa na majeraha. Kwa hivyo msimu huu nitasema kwamba nafasi wanayo kuchukua ligi.
Manchester United, kuna mpiga picha yetu ambaye anatabasamu ukizungumzia sana mambo ya Arsenal, the Gunners.
Manchester United ni kwamba taji lao ni kumaliza miongoni mwa nne bora. Wamekaa kwa baridi siku nyingi sana. Kwa hivyo Mourinho amesema kwamba ni kusafisha nyumba. Na kusafisha ni kwa miongoni mwa nne bora. Akikosa achukue dimba la Europa. Kwa hivyo akiingia akishinda hilo, lakini miongoni mwa nne bora anavyocheza, uwezo anao.
Ingia klabu bingwa bara Ulaya. Na tuangazie basi kwa haraka haraka, maana muda pia nao unatupa kisogo. Katika nafasi ya 6 ni Manchester United kama sijakosea. Wamecheza michuano, wameshinda michuano kama Sita, lakini bado sasa katika nafasi ya sita bado.
6, 7.
Ni 6-6.
Hawasongi tu pale pale.
Na Everton katika nafasi ya saba, West Bromwich Albion nafasi ya nane, AFC Bournemouth nafasi ya tisa, Southampton wanafunga udhia katika kundi la timu 10 bora. Tuangazie basi timu ambazo zina kudulia macho kushushwa daraja mwisho wa msimu endapo mambo hatabadilika kwa haraka haraka. Raul, na maana naambia muda umetupa kisogo, lakini kama una huo ukurasa naomba tupatie naam, tuangazie, anasema tuangazie michuano ya weekend angalau tuwasaidie majamaa ambao wanacheza wawekezaji.
Aha. Uwekezaji.
Michuano ya weekend Raul, huyu mwelekezi wangu Mchiksen ni mwekezaji huyo.
Pia mwekezaji. Mwekezaji.
Mechi za Jumamosi, Sunderland atakuwa nyumbani dhidi ya Stoke. Kwa haraka haraka Mkangai.
Sunderland watashinda. Stoke unajua ukiwa na dhidi ya Sunderland katika historia huwa wanapigwa pigwa na kisha kikosi chao wanafunga magoli lakini hawezi kuzuia. Ngome imetoboa. Kwa hivyo mwenyeji hapa ana nafasi kubwa kushinda.
Burnley dhidi ya Southampton.
Burnley, Southampton bado wana mlango wa nyasi huko nyuma. Kwa hivyo wanatoboka au wanapitika na kila mtu anapita pale.
Hull City dhidi ya Bournemouth.
Bournemouth. Hull City ndio na kocha mpya, iwapo hawatapigwa ni sare.
Mwelekezi wangu Raul anasema unamsaidia sana manake ni mwekezaji. Leicester City mabingwa washikilizi dhidi ya mchuano mzuri huu Mkangai.
Haifai tuseme lakini inabidi. Hapa watu wasishangae.
Mchuano mzuri huu Mkangai.
Yani watu wasishangae. Yaliyompata Man City. Okay, sijui.
Lakini Mahrez hayuko.
Si tatizo. Si tatizo. Itakuwa mechi ngumu. Chelsea ukiangalia wanavyosuasua, mechi ambazo wamekuwa wakishinda Chelsea ni bao moja, wanaishia hapo, walipigwa juzi. Kwa hivyo ni mechi ambao wasipopigwa ni sare.
Tottenham Hotspur na West Brom, karibu sema West Pokot bana.
West Brom.
West Bromwich sare.
Hiyo ni sare.
West Ham na Crystal Palace haraka haraka maana muda watashinda.
West Ham watashinda. Palace hawapo.
Swansea dhidi ya Arsenal.
Ay, balaa ngumu. Arsenal watashinda.
Watford dhidi ya Middlesbrough.
Naona inaweza kuwa sare. Timu za kuzuia zote.
Raul, kuna kingine ambacho kimesalia? Asante, tumekifunga tu
Na team 6, team 6 ile timu inayo 6-6.
Teams sita. Mkangai tuende bana. Muda timu gani ambayo ina 6-6 hii?
Yani wana 6-6. Na washinda mechi 10 lakini bado sisi kama Liverpool tunajaribu tu hata sare si mbaya.
Mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa ni hapo kesho kwa makala Zilizala Viwanjani inshallah.
Inshallah. Viwanjani.
Nawacha basi na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Zubeda Kome.
Zubeda moto sana.